Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Mafia kimbunga kimeleta athari mbalimbali katika kata 7 ambazo ni Kilindoni, Miburani, Kiegeani, Jibondo, Ndagoni, Baleni na Kirogwe. Madhara yaliyotokea ni uharibifu wa mali, miundombinu mbalimbali ikiwemo makazi ya watu, shule, miundombinu ya afya ikiwemo hospitali ya wilaya imezingirwa na maji, masoko na taasisi nyingine za umma na binafsi. Lakini vile vile barabara zimechimbika na kuangukiwa na miti mikubwa, nguzo za umeme zimekatika na kuanguka na kukosekana kwa huduma ya maji kutokana na kukosekana kwa umeme. Aidha, mmomonyoko wa udongo umetokea katika bandari yetu iliyoko wilayani Mafia. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Rufiji vijiji 6 vya Ngarambe Mashariki, Ngarambe Magharibi, Chumbi A, Chumbi B, Nyamwage na Mbwara vimeathirika kutokana na mvua kubwa za upepo mkali. Katika kata ya Chumbi, kijiji cha Chumbi A, nyumba moja imeanguka. Katika kijiji cha Chumbi B ambako kipo jirani na kambi ya waathirika mafuriko, nyumba 10 zimejaa maji. Katika kata ya Mbwara, miundombinu ya barabara kutoka Nyamwage kwenda Tawi na Nyamwage kwenda Mbwara imeharibika. Aidha, katika kijiji cha Mbwara nyumba 37 zimepata athari ya kuta kuanguka na kuezuliwa mapaa yake. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Kibiti vijiji 10 katika kata 6 vimepata athari kiasi kutokana na mvua kubwa na upepo, ambapo vijiji vilivyoathirika ni kijiji cha Mchinga, Twasalie, Kiasi, Ruma, Pombwe na Jaja, Kiechuru, Maparoni, Hanga na Mbwera Magharibi. Madhara yaliyotokea katika vijiji hivyo ni pamoja na kuathirika kwa miundombinu ya makazi, soko na kuanguka kwa minazi. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Kilwa vijiji 13 katika kata 11 vimeathirika na mvua na upepo mkali, ambapo madhara mbalimbali yametokea yakijumuisha vifo vya watu watatu, kaya 178 zenye watu 941 zimezingirwa na maji, shule moja imezingirwa na maji, barabara kuu ya Lindi kuelekea Dar es Salaam imekatika katika kipande cha Somanga chenye urefu wa mita 200, kukwama kwa takriban magari 126 ikiwemo mabasi ya abiria, malori na magari binafsi. Mheshimiwa Spika, inakadiriwa takriban watu 2534 walikwama. Kwa sasa baadhi ya abiria na magari wamerudia njiani njia ya Lindi mjini, wengine wamesafiri kupitia njia ya Songea kuelekea Dar es Salaam, wengine kurudi Dar es Salaam kutokea Somanga. Aidha, taasisi za umma binafsi, makazi na wananchi yalizingirwa na maji, ikiwemo kituo cha Songas ambapo watu 31 walizingirwa na maji katika mtambo wa kuchakata gesi. Mheshimiwa Spika, katika manispaa ya Mtwara vijiji 6 kata 6 vimeathiriwa na mvua na upepo mkali kutokana na athari za kimbunga hicho. Madhara mbalimbali yaliyotokea yanajumuisha nyumba 18 kubomoka na kusababisha watu kukosa makazi. Aidha, katika wilaya ya Mtwara kijiji cha Msimbati katika kata ya Msimbati kimeathiriwa na mvua na upepo mkali uliosababishwa na kimbunga hicho. Madhara mbalimbali yaliyotokea yanajumuisha nyumba 21 kubomoka na nyingine 38 zimezingirwa na maji na kusababisha watu 42 kukosa makazi. Mheshimiwa Spika, katika halmashauri ya mji wa Ifakara kata 4 za viwanja 60, Mbasa, Kibaoni na Katindiuka vimeathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na athari ya mvua ambazo zimesababisha mafuriko baada ya mto Lumemo kujaa na kumwaga maji kwenye makazi ya watu katikati ya mji wa Ifakara. Athari zilizotokea ni pamoja na vifo vya watu 7, nyumba zilizobomoka ni 43, nyumba zilizozingirwa na maji ni 512, kuharibiwa kwa miundombinu ya barabara zinazounganisha wilaya na wilaya, barabara za vijiji na mitaa pamoja na miundombinu ya reli ya Tazara. Aidha, miundombinu ya barabara na makalvati hususan katika tarafa Ifakara kutopitika kabisa kutokana na kujaa maji. Aidha, mazao mbalimbali yenye jumla ekari 23,501 vimeathirika ikiwemo mahindi, mpunga na mazao mengine mchanganyiko.